Yaani mazingira aliyomo hayajui, haelewi. Jambo la tatu, mtu anayejitambua au kujitambua ni hali ya mtu kujifahamu yeye mwenyewe au utu wake, na hii ni pamoja na uwezo wake. Tunaposema uwezo, ikimaanisha wadhifa wake katika jamii, na uwezo huu unaweza ukawa ni wa kifedha au kiakili, hata nguvu za kimwili. Yaani lazima mtu anayejitambua aelewe vitu hivyo. Kama ni mtu mwenye wadhifa aelewe yeye ni nani katika hiyo jamii. Kama ni nyumbani ajielewe yeye ni baba. Kama ni baba, ufahamu huo unamfanya aishi kulingana, afanye kama baba anavyotakiwa kufanya. Kama ni mtu mwenye fedha afanye vitu vyake kulingana na fedha yake aliyonayo. Na kiakili pia, wakati nikiwa ninafundisha darasani, mimi vita yangu ilikuwa ni kwa wale waliokuwa na uwezo, yani ana uwezo ila anafanya kwa makusudi. Nimefundisha fizikia au nimefundisha chemistry au nimefundisha basic mathematics, nimemaliza topic na huyo mtu ana uwezo mzuri kabisa wa kuelewa, ila ana madharau, hatumii akili yake vizuri. Watu hao nilikuwa nawatandika mboko tena za mgongoni wakiwa wameinama. Ila mbumbumbu mzungu wa reli asiye na uwezo wa kupata 80 70, anayepata namba za viatu, sitandiki kiboko hata siku moja. Na ndio ilikuwa kanuni yangu, nikiingia darasani siingii kwa kiboko, ila ukinilazimisha nikutandike, nitakutandika wewe unayefanya kwa makusudi, maana hujitambui. Mtu anayejitambua anaelewa hata uwezo wake kiakili, anajielewa na hata nguvu za kimwili. B, uadilifu, yani ukosefu wa nguvu. Sio uadilifu hiyo, hiyo ni udhaifu. Typing error. Udhaifu wake, yani ukosefu wa nguvu. Tutakushangaa kama wewe huna nguvu alafu unafanya fujo. Unatafuta beto wakati hata una ubavu. Ukitishiwa tu ulishaanguka na ulishalala, unaanza kupiga kelele. Mawazo, anajitambua kabisa jumla ya mambo yanayo alionayo mtu akilini mwake. Hii ni pamoja na uwezo wa fikra katika kuchanganua mambo kimantiki ili kupata suluhisho lenye kuleta ufumbuzi mzuri. Kwa hiyo ukiona mtu kuna jambo limemtatiza akaja kutafuta suluhisho, amegundua kabisa kwamba hapa jambo hili siwezi kutoboa. Kwa hiyo anatafuta suluhu kwa mtu mwingine amwambie jambo hili alifanyeje kuleta ufumbuzi. Mawazo yako binafsi usipoyafahamu na usipojitambua hivyo, utakuwa unalazimisha kufanya vitu vingine ambavyo vinakushinda utatuzi wake, utakuwa unafanya mambo ya ajabu. Uliza watu wengine. Mtu anayejitambua huuliza kwa watu wengine ili apate suluhu ya jambo. Imani. Mtu anayejitambua, imani tunamaanisha fikra juu ya maisha zinazomfanya mtu awe na mtazamo fulani anaofuata kiitikadi. Na kwa ujumla mtu huyu akiwa katika hali ya namna hiyo anaelewa kabisa kwamba mimi ni Mwadventista. Katika Uadventista natakiwa kufanya 1, 2, 3, 4, 5. Jambo la tano, hisia zake, yani miemko anayoisikia moyoni na namna zinavyoweza kuathiri mwili kupitia ubongo, zaweza kuwa za upendo, furaha au kinyume chake ambazo ni chuki, uoga, huzuni au hasira. Yaani ukijielewa hivyo au ukiwa ni mtu mwenye hasira, ukiona vurugu inatokea unaweza ukatoka haraka. Huwa nikikasirika ninanyamaza au naondoka eneo la tukio, maana nikikaa nitakuharibu, nitakuvuruga, nitakung'oa meno ya sebuleni, kufumba na kufumbua. Kwa hiyo ikitokea tu vurugu ninaondoka. Mtu mmoja nilikampelekea gari na nikamlipa pesa yote shilingi milioni 1 na sehemu. Kila nikienda ananizungusha, nilitaka kusafiri kwenda nyumbani na familia. Akaniambia, mzee, baada ya wiki ngapi? Hii rangi nimepiga hii tu. Sasa nakuja nirudi koti ya pili.
Siku ameniahidi zimebaki siku mbili, naenda kuchukua gari, ndo nikakuta anapiga rangi hata ya kwanza hajapiga. Na mimi nimejiandaa kwenda nyumbani na familia kwa kutumia huo usafiri kwenda nyumbani Mwanza. Basi akanishauri, unajua mzee, nikipiga hiyo koti haraka haraka haita. Nikakubali, nikaiacha gari. Nimekaa likizo siku 28, nimerudi nikakuta ni koti hiyo hiyo ya kwanza, alafu na vitu nilivyokuwa nimenunua na betri hazipo, ameuza. Nikamwambia naomba urekebishe, nakupa wiki moja, vilivyopo hapo umalizie. Ilikuwa imebaki shilingi 100,000. Akaniambia sawa mzee. Yeye anakubali tu, ila kumbe anakubali moyoni, anakuambia nyoo. Yaani akisema ndiyo mzee, anakutukana huyo mtu. Siku nimeenda, yaani nikakuta iko vile vile, hakuna chochote alichokifanya. Akaniomba sasa, naomba hiyo 100,000 umalizie, alafu ndipo niweze kurekebisha. Nikamwambia pesa niliyokupatia inatosha. Nikaita watu fulani, nikamwita na askari, akasema nikamatie huyu nyau uniwekee ndani. Kufika mahali hapo, askari Mwadventista huyu naye akaongea naye tu, akasema pasta, ngoja tu basi tuongee naye katika hatua ya mwisho. Basi nikaheshimu kwa sababu mimi ni mchungaji. Hiyo siku aliyokuwa ameahidi nikaenda. Yaani habari hii yote ninayokuambia imeenda mpaka miezi 9. Siku nilipofika mahali hapo nikiwa nimekasirika, nilisema leo ninamng'oa meno. Kaja Dr. Mwamvunda naye bahati nzuri akapita mahali hapo. Huyo ndiye aliyepusha. Akaongea maneno mengi, akamwambia maneno magumu. Yaani nilikasirika tu eneo la tukio, nikaondoka, nikaenda nyumbani. Watu wakamwambia kama umeona huyo jamaa ameondoka, yako mambo mawili. Moja, utu uzima. Maana utu uzima dawa. Mbili, ni mchungaji, analinda heshima yake. Lakini la tatu amepisha shari moja ambayo ingetokea ingekuwa mbaya sana, na hicho ndicho kingetokea. Kwa hiyo lazima ukijitambua uelewe na hisia zako. Kama wewe ni mtu wa hasira, hiyo itakusaidia kwa mtu anayejitambua. Hiyo ni self awareness wanaita hiyo. Nne, misukumo, yani motisha inayompatia mtu nguvu au ari ya kufanya kazi au kutekeleza wajibu. Vitu vya namna hiyo. Haya, katika habari ya kujitambua, hebu fundi mitambo sogea mahali hapo, kuna changamoto imetokea. Mtu anayejitambua ana uwezo wa kujibu maswali 7. Mtu anayejitambua ana uwezo wa kujibu maswali 7. Na maswali hayo ndiyo hapa, ndiyo haya hapa. Wewe ni nani? Yaani anajielewa yeye ni nani. Wewe ni nani? Uko wapi? Na kwa nini uko hapo? Haya maswali hata wewe unaweza ukayajibu. Wewe ni nani? Ni Manigina. Uko wapi? Niko Gilgal na wanatukasa. Kwa nini? Nalisema hilo lengo. Natokea wapi? Nasema ninapotoka. Na unaelekea wapi? Baada ya hapa ninapoelekea, tukimaliza tunarudi nyumbani. Kufanya nini? Kuendelea na shughuli zangu. Lini? Siku hii tukimaliza summit. Kwa hiyo lazima uelewe, uwe na hayo majibu 7. Ya kwanza, wewe ni nani? Uko wapi? Kwa nini? Unatoka wapi? Unaelekea wapi? Kufanya nini? Na lini? Anayejitambua huyo. Na Mtume Paulo anasema namna tunavyoweza kujitambua sisi na kutambuliwa na watu wengine pia. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 anasema mtu na atuhesabu hivi.
Kwa kujitambua kwamba sisi tueleweke hivi, sio kuhesabu 1 2 3. Anamaanisha mtu atuelewe hivi kuwa tu watumishi wa Kristo, au atuchukulie kwamba sisi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Ukiendelea huko anavyoendelea anasema sasa mtu anayejitambua kwamba yeye ni mtumishi wa Kristo, mtumishi wa Kristo, wewe kama ni wakili wa Kristo na unabeba siri za Mungu, huko mtume anaandika kwamba inayohitajiwa ni mtu kuwa mwaminifu. Kwa hiyo uaminifu ndicho kigezo cha huyu mtu anayehesabiwa kuwa mtumishi wa Kristo, anajitambua hivyo. Na ukienda katika Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 3, mtume anaandika sasa akiwaambia Wakorinto, kwa kuwa wao wamemfuata Yesu Kristo, wamekuwa ni wafuasi, anawaambia kwamba wao sasa ni barua. Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wangapi? Wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu au tuliyoiandika, na iliyoandikwa, hiyo nani nimeweka mimi, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Na kama hawa watu wanatajwa kuwa barua na wanasomwa na watu wote, barua hii iliyoandikwa, barua kama inasomwa na watu wote, kila anayekutana nao hiyo barua inamhusu, ni ya kwake. Kwa maana nyingine, Mkristo unapompokea Yesu Kristo, tangu ulipompokea Yesu Kristo, wewe ni barua kwa jamii. Na kwa maana hiyo, kama wewe ni barua, maisha tunayoishi ndiyo barua na matendo yetu ndiyo maandishi, yaani ujumbe unayotenda ndiyo ujumbe huo, ndio ulioandikwa humo, ndio maandishi hayo. Siku tunazoishi ni kurasa tangu tulipozaliwa au tangu tulipomkubali Yesu Kristo tukabatizwa na tukaitwa kuwa Wakristo, watu wanatusoma tangu jana, leo, kesho unasomeka. Kwa maana hiyo, maisha ya juzi, jana, leo na kesho husomwa na wasomaji ambao ni wakazi wa dunia au wa duniani, ndio wanaosoma hiyo barua. Sasa mtu anapojitambua iko faida. Faida ya kujitambua ni hii kwamba mtu anayejitambua huishi kwa uhalisia au kwa ukweli na hataathiriwa na mazoea. Asubuhi tulisema kwamba ziko dhambi zingine ambazo watu tunatenda kwa sababu wote tumezoea kufanya hivyo. Kwamba jamii nzima huwa wanafanya hivi, hata kwenye masuala ya kilimo. Yaani unatumia mazoea, huwa tunapanda hivi. Usitumie mazoea ukiwa unajitambua, usitumie mazoea na wala usiathiriwe na mazoea. Lakini mtu anayejitambua ni jasiri na mwenye msimamo thabiti katika kutekeleza analoliamini, hayumbishwi na chochote. Mtu mmoja akiwa ni mkuu wangu wa kazi alinipanga kwenda kusimamia uchaguzi wa mwaka 2000 nikiwa kazini. Ulipoangukia Sabato niliahirisha. Kapangwa tena uchaguzi mwingine 2005, muda huo nilikuwa masomoni na bosi hakuwa amenipatia pesa ya kwenda masomoni, nilienda nikiwa najisomesha mwenyewe. Wakati ninarudi muda huo wa uchaguzi, akaniambia sasa, kwa sababu upo, hii nafasi nimekupatia ili na upate hizo pesa mahali hapa. Ikaangukia kubeba masanduku 2005, inaangukia Ijumaa. Yaani masaa kama haya niende halmashauri Nibebe masanduku ya kura, nitembee nayo sepetu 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 sepetu, niende kwenye kituo cha kura, eti kwa sababu nina kofia imeandikwa sijui nani msimamizi wa uchaguzi. Lo, nikamwambia boss, samahani, sitaweza kwenda kwa sababu hii kitu imekaa hivi. Hakunielewa. Kwa ni 2010 kulikuwa na sensa mahali hapo, niliacha hiyo. Sasa hapo ilikuwa ni katika hatua za mwisho ninakwenda kufanya theolojia. Kabla sijaenda nikiwa bado kazini. Fundi mitambo, si uje mpaka tukuite? Si ukiona tu unafanya au hujitambui? Utambui kwamba wewe ndiye fundi mitambo wa mazingira haya. Nini kimetokea? Inua kichwa, tazama mbele tu, mfalme aja na utukufu. Jua laonekana milimani, warithi ufalme furahini. Mrithi ufalme kwani walala, karibu wokovu wasinzia. Amka, simama, uvae silaha, haraka sana saa zapita. Mtu anayejitambua au faida ya kujitambua, mtu ni jasiri na mwenye msimamo. Sasa yule bosi nilipokuwa nimerudisha hata hiyo ya sensa, maana inafanyika Jumamosi, akasema sasa mimi nikusaidieje? Yaani mara zote imekuwa ikitokea unaenda shule, ndizo nafasi hizi ninakuwa nakupatia pia wewe, lakini unazikataa. Nikamwambia wala usihofu mkuu, hizo ziache tu. Kumbe imemkera. Siku moja tumekaa kwenye kikao, mkuu wa idara na yeye yuko hapo, mkurugenzi, na sisi tuko hapo ambao ni wapambe wao. Akaongea akaongea na hutubia, anaongea anaongea, unajua mambo haya hatutakiwi sana kutopea kwenye dini. Akazunguka, hatutakiwi sana kutopea. Ukitopea sana kwenye dini, mambo mengine yani unaonekana kama kwamba akili zako hazifanyi kazi vizuri. Akakaza akasema, yani mtu anakuwa kama hana akili, yani kama mwehu fulani hivi, unashangaa anavyoongozwa akili yake, sijui anaongozwa na nini. Kumbe ananisema mimi, huwa sijaelewa. Akasema jamani, tuko duniani, hizi dini hizi tuende nazo vizuri. Alipomaliza akasema kama Manigina. Aha, kama Manigina, kumbe mimi ndiye sina akili. Akasema nimewahi kumpa nafasi tatu, anazikataa. Sasa mtu umsaidieje? Niko mahali hapo nimeketi, wanaofahamu wakajua na wakagundua kwamba tayari ameshanichokoza. Alipomaliza kuongea, nikasimama nikamwambia, mkuu, samahani, nadhani kwa habari ya dini hiyo ungeliacha tu hivyo, kwa sababu habari ya dini hiyo ni imani. Hujawahi kusikia wafia dini wa Uganda? Kwa habari ya dini, kama mtu hajakukosea muache, hata akiingia hasara hayo yanamhusu yeye mwenyewe. Nikapandisha sasa, nikamwambia lakini umenikosea, ina maana mimi ndiye sina akili, kwa imani yangu ya dini sina akili, alafu unaniambia kwamba mtu anakuwa kama mwehu, na ukasema jambo la tatu kwamba unanisaidia. Sasa kwa taarifa yako wewe hunisaidii, na nikasonta na kidole, hunisaidii wewe. Watu wakanishangaa sema, jana namwambia mkurugenzi, nikamwambia nasema hivi, wewe hunisaidii. Ulikutana na vyeti vyangu ukaniajiri kazini. Wewe ulipenda vyeti vyangu, nilikotoka huelewi wewe.
Akasema hana adabu. Nikasema hata hivyo heshima haimpasi mpumbavu. Kaniacha jinsi nilivyo. Hukunileta wewe hapa. Wewe umekutana na vyeti vyangu tu, ukaviona, ajiri huyo mtu, mpeleke mahali hapo, ukanipa, ukanipandishia, ukaniambia simamia mahali hapo, na mpaka sasa nasimamia kazi zako hazijakwama na zinaenda vizuri na unajivuna, alafu unaniambia kwamba dini imeniharibu. Ungekuwa unafurahi kwamba dini ndio inanifanya hata hayo majukumu uliyonipatia yaende vizuri na hayajawahi kukwama. Na kila siku ya wafanyakazi nimekuwa nikipokea bahasha, na zingine ikiwa ni Sabato umenipokelea wewe, unazileta mwenyewe. Alafu leo unaniambia kila mwaka lazima nilikuwa nichukue zawadi kwa sababu yako masomo niliyokuwa nayafundisha sijayasoma mimi. Kama geography sijasoma geography mimi kule kwenye technical yetu huko hatukusoma geography. Niulize physics, chemistry na basic mathematics ambayo tumeisoma hata huku O level tukiwa tunasoma na addition math. Na ninapokuja hapa shuleni mwalimu hayupo, mmoja yuko maternity leave na mwingine ameondoka kwenda kusoma. Somebody Lushaka alikuwa anaitwa, wataalamu wa geography. Nikalazimika mimi watoto wangu wananifundisha na wanafunzi niliofundisha zamani, ameenda kusoma CBG, amerudi akawa ananifundisha mada za geography, ninaingia darasani kufundisha mada za form 3 na form 2. Shule nzima ninafundisha mpaka form 4. Kijana anafurahi kumfundisha mwalimu wake na ananifundisha bure, ila mimi nikawa nampa pesa kidogo. Kwa hiyo akawa anajikunja, anafundisha kabisa vizuri. Kwa hiyo nikitoka hizo ndo naenda kufundisha. Vitabu nilivyonunulia vijana wangu wanaosema aliyokuwa nafundikira darasa moja, hao ndio wakawa wananifundisha sasa geography. Wanasoma late secondary school, wakija jioni ndio wananifundisha mada hizo za form 2, za form 3, nikitoka naingia nafundisha. Na alafu matokeo yanatoka, nimefanya vizuri, na ilikuwa ni sababu ya mimi kupewa zawadi ya masomo hayo, jinsi walivyofaulu kidato cha pili pamoja na kidato cha nne. Maana ilitokea ni form 4, sasa ni miezi ya 6, tunafungua mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 12. Mwalimu mmoja ameondoka, mwingine yuko maternity leave. Je, wasifundishwe? Nilivaa hicho kiatu na nikawa ninafundisha. Alafu leo unaniambia sina akili. Mimi unaelewa maisha yangu mimi? Maisha yangu nimesoma shuleni. Maisha ni magumu. Zamani hiyo hatuna viatu. Ninyi leo mnasoma mpaka mnalilia na mabomu ya serikali. Sina kiatu mguuni, niko darasa la 6. Nimepata kiatu darasa la 6, nimelima pamba nikapata shilingi 3,000 ekari nzima. Nikaenda kununua kiatu, yani wilaya nzima ni duka moja lilikuwa na viatu, tena vile viatu vya duka, maduka ya bora. Ndio nikaenda kununua raba shilingi 600. Iliyobaki nikanunua nguo za makambi, ndio nikaanza kuvaa na suruali. Lakini miaka ya nyuma hiyo nimepita, nikilinganisha alikonitoa Mungu mpaka kufikia hatua hii. Na ninakumbuka siku moja muda wa ukaguzi, ngoma inapigwa ya ukaguzi. Saa 1:30 tuko parade, mwalimu anapita kukagua wachafu na ambao hawajachana nywele na ambao hawajasukutua au hawajapiga mswaki. Ngoma ya ukaguzi, bendi inapigwa ta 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 ta. Huko zamani zinapigwa tara tararara tarararara ta tarararara ta ta tarararara tarararara ta. Wakati shule ina nidhamu, muziki ukipigwa, mwalimu wa zamu anatembea na kiherehere wake, kiranja wa zamu ameshika notebook kuandika wale ambao wataonekana wana hatia ya uchafu, nywele mpaka mguuni. Na muda huo umekanyoa meno hivi na umefanya hivi makucha, anaangalia makucha, anaangalia meno na nywele. Nikaona mwalimu anatembea moja kwa moja mahali nilipokuwa mimi nimesimama Manigina. Alipofika hakuniangalia usoni, alipitiliza akaja nyuma yangu, kumbe sijachomekea. Na akaja hadi nyuma yangu ili aone kwa nini sijachomekea, akainua shati namna hii. We! Si kila kitu kinatakiwa kufunuliwa, vingine havifunuliwa. Alivyonyanyua Akakuta kaptula imeraruka kwenye makalio na makalio yako wazi, maana hata nguo ya mbali haimo. Akarudisha. Jioni kabla ya kutawanyika, akamwita mwanafunzi mmoja, niitie yule Manigina aje. Nilipofika akasema, samahani, sikujua kama kaptula yako imeraruka. Akanipatia shilingi 17 nikiwa darasa la 4 kwenda kununua kaptula ya kaki. Sasa Mungu aliyenitoa huko ndiye unataka wewe uniletee leo, uniambie nimkane nikabebe masanduku ya kura siku ya Sabato. Ninachokwambia ni kwamba mtu anayejitambua ni jasiri na ana msimamo thabiti kutekeleza analoliamini, hayumbishwi na chochote. Ndiyo hiyo, hayumbishwi na chochote. Yaani kama hujitambui wewe ulikotoka kwenu ukaja Teku au ukaja Mzumbe au ukaja Kuom, huelewi kilichokuleta. Kama umekuja kuuza kitumbua chako, umetoka nyumbani ukiwa ni mzuri, unafika Mbeya unakuja kuharibikia huku, wa kufunuliwa kitumbua cha kwako, wewe ni mpumbavu. Na wengi huwa wanaharibikia vyuoni, wanatoka kule wakiwa ni wazuri, tunawana nidhamu, na hata nywele huwa tunazipima sisi walimu tunaelewa, tunazipima, tunapitisha ile penseli ile nywele zisizidi, na mnakuwaga wazuri mkiwa kwenye sali, mkitoka hapo mnaanza kuharibika. Ukimwangalia mtu usoni na aliyopaka mdomoni na machoni utafikiri ni katumbili kamepaka poda, sio mtu, ila ni katumbili. Kwa mtoto mzuri, ila chuo kimekuharibu, hujitambui wewe, yaani upo upo tu, na kila anachofanya kinaleta athari chanya kwa jamii yake. Yaani huyo mtu anayejitambua yeye kwa jamii yake ni faida. Sasa ziko hasara. Kabla sijasema hasara, nilikuwa nafuatilia mtu mmoja aitwaye Carl Rogers na Abraham Maslow. Hawa ni wanasaikolojia. Wenyewe wanasema hivi, kujitambua ni uwezo wa mtu kujielewa yeye mwenyewe, hisia zake na matamanio yake. Na swala hili la kujitambua wanasema ni hatua muhimu katika ukuaji wa kibinafsi. Alafu wakasema kama ni hatua muhimu katika ukuaji wa kibinafsi, ni msingi wa uhakika wa kuwepo kwa mtu. Wakasema hivi na wakataja na faida zake kisaikolojia kwamba huyu mtu atakuwa na uhusiano bora, yani anajielewa vizuri, sawa na hayo niliyoyasema. Wakasema mengine kwamba anafanya maamuzi bora kwa sababu anajua anachokitaka, anajua anachokifanya na maana yake, na inamjengea afya ya akili. Kivipi? Anapunguza stress na wasiwasi, maana anachokifanya yeye anajua, hata kama ni kigumu. Hawa watu wakasema kwamba inamsaidia katika ukuaji binafsi. Kivipi? Anajua anachopenda kwamba ni kitu gani na anatakiwa kuwa nani. Yaani anayejitambua anaelewa anatakiwa atakuwa nani. Hata wewe hapo kama unasoma na uelewe utakuwa nani, wewe ni lofa fulani hivi. Unakuta watoto siku hizi, yani mnakuwa vyuoni ninyi hapo mlipo, akili zenu nikizilinganisha, wengi mnalingana na watu waliokuwa form 1 au form 2 zamani. Yaani mpo mpo tu. Wengine mtasema ni tusi. Mtu hajiamini, yani unamuona ni msomi kabisa, yuko mwaka wa pili wa tatu, hajiamini. Yaani hujitambui. Wewe ni msomi bana, lazima uwe na kujiamini, maana unachokifanya unakielewa. Katika upande wa falsafa wakasema maisha yake yana maana, anajua kusudi lake, maisha yanakuwa na maana kwake, na ana uhuru wa kuchagua. Kwa sababu gani? Kwa elimu aliyonayo anajua anachotaka na anafanya maamuzi kwa uhuru. Ndivyo anavyosema hawa watu wawili. Alafu anasema hujenga maisha bora. Kivipi? Maana anajua atakuwa nani baadaye. Kwa hiyo anafanya kwa kuzingatia maadili.
Yaani mahali pale ulipo wewe ni nani, mimi nitakuwa nani? Kama nataka kuwa daktari, lazima nizingatie maadili yanayoweza kunitoa mpaka kufikia kuwa daktari. Nataka kuwa mhasibu, lazima nifuate maadili, lazima nifuate kanuni na mambo yaliyopo haya yanayoweza kunifikisha kule ninakotaka kwenda, maana najua mimi ni nani. Ninataka kuwa IT, lazima niwe na nidhamu, maadili hayo niyazingatie, nifike kule ninakoenda, sio unaenda kama jongoo. Alafu wakamalizia wakasema hivi, huyu mtu anayejitambua huyu ni stadi sana, ana ustadi wa kukikiza. Kukikiza ni kushindana, yaani mtu anajua anapitia nini na anaweza kushinda changamoto, akimaanisha kwamba neno kukikiza hii katika muktadha wa saikolojia na falsafa, maana yake ni kuwa na uwezo wa kushinda changamoto za maisha, ujenge ustawi wa kibinafsi na kufikia malengo yako licha ya vikwazo au matatizo. Nikiwa sekondari kwenye tekniko yangu huko, uchumi ulikuwa mgumu, vibarua Jumapili. Namkumbuka injinia mmoja anaitwa John Sangi, mwalimu wangu alikuwa anafundisha building construction. Nilikuwa kibarua wake mzuri wa kwenda kumwaga zege na vitu vingine, na ilinisaidia mpaka miaka yote hiyo mine kibarua wake. Wakati mwingine likizo ninaenda nikawa fundi mahiri kabisa, fundi mahiri. Kesho nitakuwekea picha moja ya jengo nililolijenga kule Nyasa mwaka juzi, nikiwa nimeenda kwenye mahubiri, washiriki wakanikimbia. Ndo akaja mtu mmoja kutoka huku Iringa, alikuwa mshiriki anataka kuhama, ameshahama. Aliponikuta mchungaji niko mwenyewe na nimebaki na mchungaji wa mtaa na washiriki wachache pale wawili, kuja tu kufanya vibarua hapo, tushirikiane tujenge. Wamekimbia wote, fundi pesa haipo, wameniacha mimi mwenyewe. Akasema tushirikiane mahali hapa. Taiweka hiyo kitu kesho kabla sijaendelea na vipindi vingine, au nitakapokuwa naenda kwa kipindi kingine. Nikabadilisha sasa jezi, asubuhi hakuna tai wala koti, nina nguo za kawaida. Nikaenda kununua yebo yebo, trakasuti na vitu vingine. Nilienda kwa mahubiri nikabadilisha. Asubuhi niko kazini mpaka jioni. Nalotaka kulifanya ni kulisema ni mtu mmoja alinidhihaki. Injinia Sangi alikuwa ananipatia hata mashamba kulima pale shuleni, vibarua. Nalima kibarua, nalima, pata pesa, nanunua nguo, viatu na vitu vingine. Nikienda wadogo zangu niwanunulia nguo, nimetoka shule. Toka shule lakini na kitu ninaenda nacho. Sasa siku moja huyo mtu akatudhihaki, ni mimi na jamaa mmoja tulikuwa tumetoka shambani alfajiri saa 12. Alipotuona akasema, wakulima, wakulima, mmekuja huku kulima. Lakini wanasaikolojia na wanafalsafa wanasema mtu anayejitambua ana ustadi wa kukikiza, yaani anashinda vikwazo, maana anaelewa anachopitia. Kwa hiyo lazima changamoto azishinde, changamoto za maisha, ili ajenge ustawi. Nilikutana na huyo mtu safari fulani, kumbe maisha nayo yalikuwa anaiga, alikuwa anakopi maisha. Hivyo vipesa alikuwa anapewa na shemeji yake aliyemuoa dada yake. Kwa akitoka hata kwao haendi, anaenda kwa shemeji, kwa kaka, anapita huko, anashona nguo hizo za zamani, unaweka malinda hapa, ilikuwa anawekwa mengi mengine, alikuwa anaweka malinda huko makalioni, anajifanya na nguo nyingi. Nikakutana naye mwaka fulani kule Geita, alishaishiwa. Kamuona mahali fulani, nikashuka kwenye gari, nilikuwa na drive, kaenda nikamsalimia, navaa miwani hivi sasa, anafikiri nina hela nyingi, kumbe mwenzake sioni. Unajua haya nayo ni matatizo. Ukikuona unavaa miwani unajua kwamba sasa maisha ni mazuri, au ni afisa fulani wa serikali au ni afisa maendeleo wa mkoa, kumbe ni changamoto ya uono. Alishakuwa mpole. Changamoto za kutukanwa au kudharauliwa na kubezwa haziwezi kuwa kigezo kwa mtu anayejitambua. Sasa ziko hasara za kutokujitambua. Mtu anatenda kwa mazoea tu, anafanya kwa mazoea. Mbili, hawezi kuwa na msimamo wala hawezi kuwa jasiri, maana akitishwa hata kile ambacho ni msimamo wa kile anachokiamini anaanza kuharisha. Akishaambiwa hivi, kwa nini unafanya hivi?
Unajua, anaanza kutetemeka. Anayejitambua ana msimamo na ni jasiri. Kwa hiyo hasara za kuto kujitambua, huyo mtu atakosa msimamo. Namba tatu, matendo yake hayaleti athari chanya katika jamii na anasomeka hasi, ujumbe wake ni hasi. Na tano, aibu na huzuni na majuto ni sehemu ya maisha yake. Na asiyejitambua hazingatii mambo na wajibu wake. Mfano, asiyejitambua hazingatii wajibu wake. Mfano wake ni Esau, aliacha wajibu wake kwa sababu alikuwa hajitambui, na mibaraka aliyokuwa ameahidiwa, mibaraka ya uzaliwa wa kwanza. Biblia inasema hivi. Moja, huyu jamaa kwa sababu hakujitambua ni mzaliwa wa kwanza, aliuza haki ya mzawa wa kwanza. Biblia inasema hivi, Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Kule tukaambiwa anayejitambua ana tabia ya kukikiza juhudi ya kushindana, ukinzani na hali ambayo inampeleka isivyo. Biblia inasema hivyo, Esau akaidharau haki ya mzaliwa wa kwanza. Hiyo ni moja. Mbili, alioa mitala wapagani. 36 Mwanzo inasema Esau alitoa binti za Kanani, sio moja, wengi. Utawaona hapa Mwanzo inasema kuwa wakeze. Wa kwanza Ada binti Eloni. Hiyo wa kwanza nimeweka mimi, ya Biblia inasema Ada binti Eloni Mhiti, na Oholibama binti Ana binti Sibeoni Mhivi. Wa pili. Wa tatu na Basemath binti Ismael nduguye Nebayoth. Wa tatu ni mzaliwa wa kwanza huyo. Matokeo yake ya kuto kujitambua, mpaka mama yake alijuta. Rebeka akaandika akasema maneno haya. Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Kama Yakobo akitwaa mke katika binti za Hethi, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanisaidia nini? Hiyo nukuu sikuichukua, waweza kuitafuta. Mpaka wazazi wakajuta. Nabii wa Mungu anaandika katika sura ile ya 16, Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 185, anaandika hivi: kwa sababu ya kutokujali kwake baraka na maagizo ya Mungu, Esau anaitwa katika maandiko mtu asiyemcha Mungu. Anawakilisha wale wote wanaothamini kwa kiwango kidogo ukombozi ule ulionunuliwa na Kristo kwa ajili yao, na wako tayari kuachilia nafasi yao ya urithi wa mbingu kwa ajili ya vitu vya duniani vinavyoharibika. Mtu asiyejitambua, mambo ya mbinguni hayo si sehemu yake. Nabii wa Mungu anaendelea, anasema sasa, kupitia mzaliwa wa kwanza ukuhani ulipaswa kuwa ndani ya nyumba yake. Sasa ni kuhani gani ana wanawake mitala? Ni kuhani gani mwenye wanawake wengi? Na ni kuhani gani anasema kwamba mimi hayo mambo ya mzaliwa wa kwanza siyataki? Na hiyo ndiyo ilikuwa haki yake. Mbili, ndiye alikuwa kiongozi wa familia kuhusu ibada na masuala yote yamuhusuyo Mungu. Kwa hiyo akikataa au anapokataa nafasi ya uzaliwa wa kwanza, kwa maana nyingine anasema kwamba mimi hayo mambo ya Mungu Mungu hayo ya ibada ibada hayo siyataki. Mimi hayo mambo ya kanisani kanisani hayo, yani kila dakika kuomba, yani kwa mjomba mimi ningekuwa naenda, lakini nao wanasheria sana kila siku kanisani, kurudi kanisani mchana. Kuna mamtu huwa yanasema hivi, ningeenda kwa shangazi kule, kurudi kanisani muda wote mchana, mara sijui kuomba, mara hivi. Ni kama uliokuwa unaisema Dr. Sadiki, chagua mwanao asiende kanisani au avute bangi au aende vijiweni.
Na tatu, Mungu aliahidi kupitia yeye Mwokozi angezaliwa. Kwa maana hiyo, Esau hili kwa kutokujitambua linakataa haki ya mzaliwa wa kwanza, linakataa lenyewe kuwa likuhani. Hiyo namba moja. Ina maana Esau hataki ukuhani ambao Mungu alikuwa amempatia yeye na nyumba yake. Alafu hataki kuwa kiongozi wa familia, kuwa baada ya baba yao kuwa amefariki au hayupo, hataki kuwa kaka mkubwa nyumbani, na masuala yote ya ibada hayataki. Na kwa maana nyingine hataki kwake kuzaliwa Yesu Kristo, hamtaki Yesu. Kilichotokea, Esau alisema itanifaa nini mimi haki ya uzazi? Ina maana hamtaki Kristo, hataki mambo ya Mungu, alafu hataki kuwa kiongozi wa familia. Nabii wa Mungu anaendelea, hakujali ukuhani, ibada na masuala ya Mungu, sio maswali, masuala ya Mungu. Ukombozi kwa njia ya Kristo hakutaka, ila chakula. Biblia inasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja tu. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, japo alitafuta kwa machozi. Waebrania sura ya 12 mstari wa 16. Li Esau hilo. Esau na Yakobo walikuwa wanafahamu juu ya ahadi hizi hizo tatu zote hizo. Walikuwa wamefundishwa kuwa haki ya kuzaliwa ilikuwa ni jambo muhimu, maana ilijumuisha sio tu urithi wa mali za dunia, lakini pia utukufu wa kiroho. Ndiyo, tuambie, mzaliwa wa kwanza, anairudia, alikuwa kuhani wa familia na mkombozi wa ulimwengu angekuja kupitia uzao wake. Urithi wa mibaraka ya kuzaliwa lazima, mrithi wa mibaraka ya kuzaliwa lazima atoe muda wake kwa ajili ya kumtumikia Mungu kama Ibrahim. Kwa maana hiyo lazima awe mtiifu katika mambo ya mbinguni, katika ndoa, katika mahusiano ya familia yake, katika maisha ya jamii. Lazima atafute ushauri wa nia ya Mungu. Sijui wewe huwa unatafuta wapi? Sheria ya Mungu ambayo ilikuwa ni sharti la agano la Ibrahim lilichukuliwa na Esau kama nira ya utumwa. Nira ya utumwa. Hayo mambo ya kanisani kanisani, hayo mambo ya Biblia hayo. Anatembea ana kibiblia ameweka tu mfukoni, au anatumia simu peke yake. Lesoni hana sababu ya kununua lesoni, ila simu anabadilisha. Bado anayo simu, anabadilisha nyingine, ananunua 400,000 ya 600,000, ila Biblia ya shilingi 30,000 hana. Huyo naye unafikiri unafuga mtu mzee wa kanisa au mwamboneke una watu, kumbe una fisi tu ndo zimekaa hapo zinakuangalia. Hana Biblia, ila simu na viatu na vitu vingine anavyo, ila mambo ya Mungu ni nira ya utumwa. Nabii anaandika, hakupenda kujitoa, hakuwa na mwelekeo wa dini. Mahitaji ambayo yaliendana na haki ya kuzaliwa kiroho hayakukaribishwa tena na yalikuwa chukizo kwake. Alikuwa tayari kupoteza mambo ya mbingu ili apate ya duniani. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Sikiliza sasa. Wakati akiacha haki yake alijisikia nafuu. Yaani tunaposhindwa kujitambua yale mambo ya muhimu tukayaacha, hata iwe ni chuo ukatelekeza. Kama huyu ninayekwambia. Juzi tu anapiga simu anasema, mwambie basi baba anisaidie hela. Ya nini? Oh, ninataka tu kujitafuta kwa mtu hapa, najifunza, sijui niwe producer wa muziki. Nikasema toto hilo ni pumbafu kabisa, pumbafu na halina akili. Na angekuwa anajitambua, supplementary au kuwa disqualified chuoni ni mambo ya kawaida, inategemea imekujaje. Ila hata ikitokea mtu anayejitambua mambo yake yanakuwa wazi, anasema mzee, hapa nimechemka hapa. Nilikuwa naongea wakati fulani na kijana wangu, Alikuwa ardhi. Darasa lao lile wakati ule walikuwa ni watu wachache, walikuwa wanasoma na watu wazima wanaotoka halmashauri na mikoani. Watu wa ardhi wengi walikuwa na diploma miaka iliyopita. Yaani imekuja kuongezeka wenye degree na masters sasa hivi. Vitengo vingi vilikuwa na watu wenye certificate na diploma. Sasa mwaka huo walipokuwa wameingia, kukawa na watu wametoka ofisini, maisha yako vizuri, yani mtu ukimwona tu unajua huyu mtu ana hela, ana gari lake anapaki hapo. Sasa walimu walio wapumbavu wasio na akili, unajua walimu wenye akili tuko wachache kama mimi na Sadiki hivi, ila mengine yale huwa ni mapumbafu. Unajua ni mapumbafu kwa sababu gani? Utasikia mwalimu anasema kozi gani hii umekuja nini hapa? Nini kozi gani? Unasema wewe ni hivi, mko wangapi? 300. Mtagraduate 40. Ukisikia mtu anasema hivi, anayetaka wanafunzi wafeli, wanachuo wafeli, huyo ualimu ameubaka. Huyo ualimu ameubaka na hana maadili. Maana sifa ya mwalimu ni kufaulisha, ni kuelekeza, sio ujitape. Na ufike darasani uanze kujitapa, hizi fizikia ni za sisi wachache. Hizi namba hizi, na ni wewe unasoma namba wewe. Wewe nenda tukachunge ng'ombe. Mwalimu wa namna hiyo ni mpumbavu. Na hata nikiwa ninaongea wakiwepo hapo, na hata wakiwepo vyuoni kwenu, ni wapumbavu. Mtu mwenye akili hawezi kusema vitu vya namna hiyo. Sikusoma walimu wa namna hiyo. Sasa Esau alijisikia nafuu, na nabii wa Mungu anasema njia yake ilikuwa haina kikwazo, alifanya atakavyo. Sasa yule kijana ninayemsema, nilikuwa nasema kwa habari ya supplementary na mengine haya, huyo mwalimu akawa amewachukia tu hilo darasa, maana kulikuwa na watu wazima wa umri kama wa kwetu hivi, wameenda angalau wajitafute watoke kwenye diploma. Darasa lilikuwa na wanafunzi au wanachuo 30 na wangapi hivi, akawapiga chini wote watu 25, yaani wanabaki watu kama 7, na wanataka waende mwaka wa tatu, wakawa disqualified. Alikuwemo na kijana wangu, akaniambia baba, yani amenyong'onyea kabisa, mtoto anaongea. Sasa mimi nataka nifuatilie nikate rufaa. Alipokuwa tu ameanza hatua ya kwanza ili wapate kupitia wasahihishe upya, huyo mwalimu mwenye kielehele akasema, kwa hiyo alipomkuta hapo kwa mkuu wa department akamwambia, kwa hiyo wewe ndio unamaanisha kwamba wewe ndio una akili sana, wewe ndio umeonewa, sio wewe ndio umeonewa? Yeye anasema kwa mwingine, kwa mkuu wa department, yeye mwenye somo tayari akawa ameshafika mahali hapo. Akanipigia simu, ikawa bahati nzuri nilimpigia simu muda huo, akaniambia, hey, umefuatilia amekuaje? Akaniambia, baba, nikiwa tu mahali hapo, huyo jamaa amekuja hapo akanikatisha, akawa ananiuliza hivi. Nikamwambia, sasa sikiliza, huyo ni mwehu, ni mwehu huyo. Mwehu usipokaa vizuri anaweza akakupaka mavi usoni, na akija anasema nina njaa, mwehu ana mavi. Cheka, mwambie rafiki yangu, kumbe una njaa, unahitaji shilingi ngapi? Elfu ngapi? 5,000. Sasa hiyo tu ndio unayo nani? Ngoja tulia, ngoja twende nikakununulie na chakula. Unaenda naye, twende nikakununulie chakula. Anaketi hapo, unamnunulia, alafu unampa na 2,000 nyingine ili asikupake mavi. Nikamwambia hivi, achana naye. Akaniuliza kwa nini baba? Nikamuuliza, hebu fuatilia, mwaka wa tatu ana kipindi huko? Akasema ndio, somo hilo ndiye anafundisha mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nikamwambia sasa, akikusahihisha hapo au akikusahihishia mara ya pili wakakwambia kwamba uendelee, atakuja kukukamata mwaka wa mwisho. Kubali, tulia, uwe mjinga. Akatulia. Nikamwambia hivi, siri ni hii, kwa kuwa anakurudisha nyuma, uwe makini, ndio utaosha. Mimi nipo, bingwa mimi niliye nyuma yako, bingwa mimi mzazi wako, nipo. Nikamwambia sasa, hapo ndo amekuandalia utengeneze GPA mpaka ya mwisho huko uimalize zote. Nikamtia moyo, akiangalia tunavyotafuta pesa, kazi ni ngumu na wenzake hapo, ina maana anatulia aje aanze wenzake hao sasa wa graduate mwaka unaofuata. Nikamwambia tulia tu.
Ukafika, nimeshakuona wakati ukafika, ulipofika akaanza mwaka wa kwanza. Mwaka huu amegraduate GPA ya 4.5. Sitamsema kwa sababu huyo mtu ni maarufu sana katika Tanzania hii, simsemi. Ukiwa na akili unaweza ukamgundua wewe mwenyewe, sababu ni maarufu kwa mambo ya kanisani na wala si mengine, simsemi. 4.5. Yale ya mwaka wa kwanza kuosha yote A za kutosha. Kawaida yangu kila semester wote wanaleta matokeo, niliwazoeza hivi, kila semester wanaleta, kila semester naleta, nawatia mwana, mwambia bwana, vuta socks. Yaani hivi unavyoenda kule mwishoni unaweza ukapata ka GPA ka ajabu ajabu. Mwaka wa kwanza akatembea vizuri, A zote. Wa pili A zote, na lile somo ambalo alikuwa amedis lililomfanya awe disqualified. Kwenda mwaka wa tatu ndo kukawa humo na hizo B plus na A fulani hivi, na ametokeza akawa amevaa joo. Tumeshindwa kwenda, maana muda huu ndo tulikuwa tunapata uhamisho kuja hapa. Akatutumia tu picha, mama akamuona akasema, akampigia mwanangu, pole sana, imekuchukua muda mrefu sana. Badala ya kusoma miaka 4 umesoma, amechukua ile miwili kuongeza minne mingine, miaka 6. Badala ya miaka 4 amesoma miaka 6. Ninachotaka kukwambia ni nini? Mtu anayejitambua hakati tamaa na wala hawezi akashindwa kuwa jasiri kufikia kile anachokuwa anakusudia. Sasa Esau akaacha, yeye akasema kwamba, nabii anasema kwamba alikuwa anajisikia nafuu tu hata alipokuwa ameacha. Unajua kuna watu mnasoma nao chuoni, unakuwa unamuona jamani kawaida tu. Muda nyie mnaingia kwenye kipindi, yeye ndo anaenda kutembea mjini. Tena hizo assignment za magrupu hizo anakuwa anatembelea kwenu tu. Sawa, jidai tu, mtihani wa mwisho utajua. Kama hizi unabeba za kwetu, wa mwisho ndo utajua. Na ukiwa Mwadventista unafanya hivyo, una akili. Ninyi ndo mnaingiaga na vibuti. Au unaandika kwenye mapaja hapa, mada zote kwenye mapaja, kwenye mapaja, kwenye mapaja, kwenye mapaja. Takupeleka University of Arusha, kamera zimu zinasoma mahali pote. Na msimamizi anakuwa kule chumbani. Wewe funua tu hayo mapaja yako, ndio utajua hujui. Kwa tamaa hiyo alitumia uhuru wake vibaya. Nabii wa Mungu akaandika, ni wangapi wanaendekeza kuuza haki zao za kuzaliwa zilizo safi bila uchafu za milele mbinguni? Kwa sababu ya kutokujali mahitaji kwa ajili ya kupata mibaraka mbinguni, Esau anaitwa katika maandiko mwasherati, akiwakilisha wale wasiojali wokovu uliotolewa kwao na wako tayari kuuza urithi wa kuwapeleka mbinguni ili wapate vitu vya dunia viharibikavyo. Yaani kuna mtu yuko tayari auze vitu vya thamani ili apate vile vinavyoharibika. Wengi wanaishi kwa ajili ya wakati huu bila kuwa na wazo la kujali maisha ya wakati ujao. Kama Esau wanalia, na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Kwa maana nyingine, ponda mali kifo chaja. Yaani akifika chuoni ndio muda wake wa kutanua, ndio muda wa matanuzi. Mwanzo 27 inasema hivi, nia ya Isaka kumbariki Esau ilikuwa pale pale, lakini mkewe alimwambia kwamba huyu alishaoa mitara, alafu anapenda kula kula, hawezi kuwa mrithi huyu. Baba anakazana tu, anasema. Akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo. Huyu mzee naye kwa kupenda tu eti kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza. Ngoja nikwambie, kama hautakuwa makini kuzingatia mambo unayotakiwa kuyafanya, hata kama wewe ni wa kwanza nyumbani, utalelewa na wadogo zako tena wa kike, na utakaa kwa shemeji yako pale kwenye kochi kwa shemeji yako, atakuwa anakutuma, oh shemu, nenda mahali fulani. Huduma kuu huwa haishiwi muda. Naambiwa shemu, nenda sokoni ukanifuatilie kitu fulani, utakuwa unatuma na shemeji yako ulivyo mpumbavu wewe.
Basi nakuomba chukua, ili uniletee mawindo jikani, uniwindie mawindo. Aha. Mstari wa 6 mpaka wa 10. Mkewe Rebeka akasikia, lakini alikuwa ameshamuonya kwamba huyu mtoto sio mrithi huyu. Alichokosea Rebeka ni kumsaidia Mungu. Yaani Mungu alivyokuwa ameshamuona Esau alishakataa, asingekuwa mrithi. Ila Rebeka alikosea kumsaidia Mungu. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Chakula kikaandaliwa akapeleka. Hiyo habari unaielewa. Alipomuita, aliposema mimi mwanao Esau nimekuja, mzee akashtuka sauti, lakini akawa amevaa ile ngozi. Aliposhika manyoya kama ya lile jamaa, kwa hiyo akakubali, akasema ni yenyewe. Akakaribia akabusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba aliyolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbinguni, au ya umande wa mbingu, na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo, na mataifa wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie. Sameshamaliza hapo. Atakayekulaani alaaniwe, na atakayekubariki na abarikiwe. Kajamaa kakatoka. Ndo likaja lile lililokataa haki ya uzazi. Sasa ulishakataa wewe, unatafuta kubarikiwa kwa nini? Unatafuta mbaraka kwenye hamna. Yaani ndivyo tunavyomfanya Mungu. Na wakati mwingine hata kwa mambo yetu hukazani kusoma, ila hatua ya mwisho unataka upate alama nyingi. Kama hutaki kusoma, alama hizo zinakutosha. Kwa nini unaandaa kibuti? Wewe si hutaki kibuti, unaandaa cha nini? Huyu naye alishakataa. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake, naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye. Amepishana na gari la mshahara hapa. Akamwambia baba yake, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanaye, ili roho ya baba yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Kwenye hamna, mibaraka ilishaondoka. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akome huyu mzee, maana alikuwa na kimbele front cha kutaka kubariki mtu asiyestahili. Yaani ngoja nikwambie, hata ukiwa mzaliwa wangu wa kwanza ukifanya mambo ambayo hayaeleweki, mimi na wewe sahani moja. Na hata hapa nilipo ninajua mrithi wangu ni nani na ni nani ninayeweza kufanya naye biashara kati ya hao wote nilio nao. Haijalishi umezaliwa wewe ni wa kwanza, ninachokitaka ni vigezo. Sio tu kwa sababu wewe ni wa kwanza au ni wa kiume. Usiniambie hayo eti mimi ndiye wa kiume ndiye nitakuwa mrithi, na huo mji sikupi wewe, nitampatia wa kike. Kwa taarifa yako, maana ninajua hata nikiwa nimelala mauti, ana uwezo wa kumlea mama yake hata kama nikiwa nimefariki. Sio wewe nyau. Haijalishi kwamba wewe ni mwanaume, siangalii wewe ni mwanaume, ninaangalia maadili. Na ukiwa maadili, wewe ndiye rafiki yangu, na nina uwezo wa kuteta na wewe hata ukiwa ni wa kike. Kwa hiyo lazima hata ndani ya watoto wako ujue nani mwadilifu, nani anastahili nini, usije ukamkosea Mungu. Ala, mimi mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza, mzaliwa wa kwanza kwenye maneno. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki na akathibitisha, naye atafanyaje? Atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, kilio kama cha mbwa mwizi. Akamwambia babaye, nibariki na mimi, Mimi nami, e babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Ulisema mwenyewe kwamba mimi nina njaa, haki ya uzazi si kitu, nipe chakula mimi nile, nipe tu chakula nile. Haya maisha na Mbeya ni baridi, tukae tu pamoja. Unakuwa umeolewa, ila likizo unaenda nyumbani unadanganya watu, kumbe unaolewa ni mke wa mtu. Atakaye kuoa anakuoa, ulikuwa mke wa mtu, ulishatepeta. Pumbafu mkubwa wewe. Na sasa amechukua mbaraka wangu, amechukua mbaraka wako. Unalolisema unalielewa? Alafu akasema, je, huku niweke na mimi mbaraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, sikiliza maneno ya baba, tazama nimemfanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake, kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Ndivyo inavyokuwa kwako, yawe ni maisha ya kimwili. Usipojitambua, fursa itapotea, unapoitafuta hutaipata tena. Kama ya yule kijana yule, sielewi, akalia. Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Hamna lolote hapo, wewe lia tu. Aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki nami. Tumeshaisoma hiyo. Tunapokwenda hatua ya mwisho katika Warumi sura ya pili 17 mpaka 24 inasema maneno haya: lakini wewe mrithi wa ufalme. Sasa tunarudi, wewe uliye mrithi wa ufalme, ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati, yani akimaanisha wewe mtu uliye Mkristo na unajisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu. Unajua, unapoitwa kwamba wewe ni mrithi wa ufalme, mwana wa ukombozi, wakati umekaribia, lazima uelewe kwamba umewekwa duniani, una mambo yaliyo bora. Wewe ndiye unaifahamu Torati na wewe ni kiongozi wa vipofu. Hayo hatuyasemi tukiwa huko nje, yani hapa ulipo wewe, hapa ulipo, kule ambao hawajamjua Mungu wa kweli, wale ni vipofu. Wewe ndiye mwalimu wao, mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga. Hiyo ni Biblia ndiyo inayosema, inasema wajinga na wapumbavu. Kwa hiyo wale ambao hawajamjua Mungu ni wapumbavu na ni wajinga. Mwalimu wa watoto wachanga ni watoto wachanga. Wewe mrithi wa ufalme ndiye umepewa elimu hiyo na uwezo huo, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Ndio maana summit hii moto huo ukasema, amkeni enyi wana wa ukombozi, ujitambue. Mwana wa ukombozi, ujifundishe mwenyewe, maana maarifa yote umepewa. Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe. Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu. Wewe ujisifue katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati. Kwa maana, sikiliza sasa, unayejiita mwana wa ufalme, unapokuwa umemvunjia Mungu heshima, kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa, kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria. Leo tungeweza kusema kubatizwa kunafaa kama Ni mtendaji wa sheria. Kuitwa mwana wa ufalme, kuamka usingizini kunafaa kama unaelewa lile unalotakiwa kulifanya na unajitambua. Lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, Ukristo wako au kuitwa mwana wa ukombozi kumekuwa si mwana wa ukombozi tena. Hapo nimebadilisha kimaanisha, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, maana hapa ni Waebrania ndio wanaongea na Wayahudi, kutahiriwa iliyokuwa ni alama ya wazawa wa Ibrahim kwako kumekuwa kuto kutahiriwa. Mwisho Paulo anaandika hivi: basi wewe umfundishaye mwingine. Anarudisha hilo hilo tena, rudisha hilo hilo tena, rudisha hilo hilo tena, ameirudia. Petro anaandika hivi: jitambue, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya nini? Ya ajabu. Jioni ya leo, kama mwana wa ufalme unayepigiwa mbiu ya kuamka usingizini, maana mchana unakaribia, jitambue na ushike majukumu yako kuishika zamu yako, maana Kristo yuko mlangoni. Kama mwana wa ufalme, jitambue na fursa uliyopewa, ufanye mambo yako sawa na Ukristo unavyokutaka. Kuwepo kwako katika fursa ulio nayo mahali fulani, mahali hapo, utende kama mtu anayejitambua kwa upendeleo huo, kwa fursa hiyo, aelewe yeye ni nani na anatoka wapi na anaenda wapi, kufanya nini, lini na kwa nini. Uwe na uwezo wa kujibu maswali hayo saba katika maisha yako kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana na kwa ajili ya maisha yako ya kimwili kabla Kristo hajapeleka katika maisha ya ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki. Mungu akupatie uwezo wa kuitwa mwana wa ufalme wa kikweli kweli kwa ajili ya utukufu wa jina lake, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Waweza kusimama tukaomba. Baba mtakatifu na muumbaji wetu, tunahitaji Roho wako Mtakatifu atusaidie kujitambua. Sisi kama wana wa ukombozi uliotuweka duniani, tunaopaswa kutambua kile tunachostahili kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo yapate nafasi katika maisha yetu kuanzia sasa. Tusaidie kama watoto wako wapendwa na uliotuandaa kupeleka nuru katika ulimwengu huu. Watu wajifunze mambo na wakaandaliwe kwa ajili ya ufalme wako unaokuja siku chache zilizobaki. Majukumu haya tukayatende na yakiwa yanatuwakilisha kama tunavyostahili kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe. Masaa ya jioni ya leo tunapokwenda kwa mapumziko, twende pamoja na malaika zako wakitulinda na kututunza, wakilinda familia zetu, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, ili uwepo wetu katika mazingira haya uweze kupata nafasi ya kile ambacho mbingu zinakusudia kuongea nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.